Ameua mtu bana. Power belongs to the people. Constitution nasema hivyo. Endeni mfuate wale watu waliiba.
Ni wale, ni wale, ni wale.
Ndio hawa.
Ako na black.
These are the people who are killing people. Ndio hawa.
Sasa angalia hii, angalia hii, angalia hii.
The police should protect.
Should be wearing uniform. Look at these people. They are the killer police.
Their own officers, they shoot at me with a live bullet.
Nani amekushoot?
They shoot at me with a live bullet.
Hii corridor ndo napiga live.
Kwani wanatupiga, wanatupigia nini?
Mbona ulinileta niteseke mamangu?
Tumekosa nini Kenya?
Mamangu, sasa polisi ananichapa nimefanya nini? Sasa polisi ananichapa hivi nimefanya nini? Sasa mbona mnanichapa nimefanya nini?
I'm ready to die. I'm ready to die for this Kenya.
Hey! Hey, Lord.
Kwani mnatumaliza kama makuku?
Hey!
Hatuna right kwa nchi yetu.
Sasa mbona unanichapa?
Mnatuchapia nini?
Polisi amenichapa. Polisi amenichapa Mungu, na hakuna kitu nimebeba, hata kuna kitu nimefanya. Hakuna hata kitu nimefanya.
In fact nimemapio kwa yake ananipigia nini?
Ai, ai. Sina hata bunduki, sina hata kitu nimefanya.
Anatoa hapa hapa.
Police officers are using live bullets, as you can see. Yeah.
Na wanatushutia hapo tukusaidia mmoja wao mwenye anakufa kwanza na wanamrudisha kazi na apumui. Ai.
And Ruto ndio tunalipa. I want my grandson. If not that, Ruto, I'm coming na mguu hii yangu State House. And I mean it. Afadhali ungeliniua mimi. Sikuwa.
Grandson wako alifanyika
I don't know where he is.
Tangu lini, mama?
Kutoka wakati hiyo Githurai. Rĩu mũranjĩra atĩa inyuĩ? Mũranjĩra atĩa? Mũtitige kũmbatia. Where is my grandson? Na Ruto ndio. Ishmael,
Na ni wa miaka ngapi?
21 year old.
Ni student.
Yeah. Where is he? And Ruto ndio alifanya hiyo maneno yote. Ruto, utanipatia huyo mtoto ama unipatie wako? Si wako umeficha? Nimkose hiyo mochari mnaniambia. Nitaenda kuangaliwa. Wai Ruto, rutige wana. Tokerie thaa cigana? 15, 10 tena ya kutumalizia watoto. Ruto, uko na adabu. Shame on you 100 times. Ishmael
Ishmael nani? Jina ya pili?
Kamau, Ishmael. Ruto, nipatie mtoto yangu. Ruto, nimekwambia unipatie mtoto yangu. Sina mchezo. Ninakuja State House mguu. Na utanipatia huyo mtoto. Unipiga risasi mara 20. I might not die. Seeking for my grandson. Utatoa wako wanakula. Wetu wanahangaika. Let me talk the truth. Wake wanakula. Wetu wanahangaika. You could not have imagined kutoa ati amri. Are you chosen or you chosen? Shame on you 100 times. I want my grandson. And I need that boy. Wewe ndio utakuwa kwangu wewe. Utakuwa ungenipatia chakula. Ama ulipe hiyo shule. You have to pay.
And your name? Ma'am, jina yako? Jina yako?
Zahara Wanjiru.
Zahara nani? Okay.
They are furnishing State House furniture to the tune of 1 billion shillings. Hii kitu inatia watu uchungu. And this is the reason why young people went to the street, because they are well informed and understand what is going on. Wasikae wakaona watu ni wajinga, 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 hawajui chochote. Sasa wao watafanya kwa sababu wana mamlaka, sasa wanafanya vile wanataka. It is wrong. Rais kutoka hapa kakodisha ndege ya 200 million, kisha anasema sisi tumetoa only 10 million. Who fund 190 million? Under what agreement? Is he doing it for himself or doing for the public?
He must tell us what is going on. Huu ni uchungu mkubwa kabisa, mtoto wa miaka 20 kupotezwa namna hii. It is not right.
Alitoa onyo kwa wanaodaiwa.
Kama father of the people ambaye ametumwa na wananchi. Wananchi wamenituma niseme ya kwamba to reject, hakuna kuamend sadaka. Sadaka wanapeleka sadaka ya 20 million, sadaka ya 20 million.